Uchungu na mwanamke mwenzangu huyu, mwanamke ambao asiotumia akili. Huyu ni mwizi, ni mwizi, ni jambazi wa kisaikolojia. Yaani ukisikia mtu asiojulikana yuko huku mtaani kwetu, ni mwizi huyu. Tumemchoka, tunataka aondoke. Serikali, naombeni mlitusikie, huyu mtu aondoke, atoke kwenye mtaa wetu, kwa sababu kila siku yeye mambo yake ni haya haya anayoyafanya. Tumemchoka, tunataka aondoke kwenye mtaa wetu.
Alikuja ofisini kwangu huyu dada akaja akawa anatukana. Mimi ni mwanga pamoja wa hao wanaosingizia. Alikuja akatukana pale ofisini kwangu na akafanya fujo ofisini kwangu. Nikachukua sheria ya kumpiga sababu alifanya fujo ofisini kwangu. Akaenda polisi Central akanisingizia kwamba mimi nimemnyang'anya, nimemkatia katia wigi yenye thamani ya shilingi 700,000 na simu yenye thamani ya 500,000. Jumla aliandika pale polisi kitu kama 1,100,000. Matokeo yake kutoka 1,100,700 imekuja nikamlipa 150,000. Huku mtaani anatangaza kwamba mimi kuna kitu amenifanya, ndio maana sifanyaje, sina ninaloweza kumfanya na hawezi kuhama. Na kingine anachotutishia sisi huku mtaani ni kwamba yeye mapolisi Central ni wanaume zake na hakuna anachokifanya, na hao watoto wake, huyo mtoto wake ndo anayemfanya kwamba yeye ndo biashara yake. Hapo ndani kwake baa hana kitu anachokifanya. Ukiingia hapo kwake ukinywa bia moja unadaiwa milioni au ni laki. Kama unadaiwa 10,000 ni inaongezwa sifuri mbele. Kwa hiyo jamani, sisi kama wananchi wa RC Roman Catholic mtaa wa Olorien Arusha hii, tumesema hivi kama wanawake tunaomba mtusikilize sisi, na tumechoka. Ana tabia kuchukua wanaume za watu anawafungia ndani, kesi anasingizia kesi ambazo sio. Hivyo ndivyo tunachokitaka, hatumtaki. Tunasema hivi, akiendelea kukaa huku nikiwepo kama mmoja wa muhanga, tunamchoma moto huko ndani.
Miwili. Kuna dada mmoja hapa ana baa yake ni Danguro, anaitwa jina maarufu Mchina. Anatukera sana, mziki usiku, kesi za wizi, kuibiwa watu na kusingizia mtoto wake amebakwa. Anafanya mtoto na biashara, mtoto wake na biashara. Mtoto wa miaka 3 7 amebakwa eti masaa 3, alafu mtoto anacheza huku nje, anaruka rede huku nje. Mtu amekaa ndani bila sababu ya msingi. Tunataka huyu mtu ahamishwe, na yule mzee aliyeko ndani kwa sababu ya kesi ya ujinga aachiliwe, kwa sababu haiwezekani mtoto wa miaka 3 amebakwa alafu anacheza huku nje.
Hawezi singizia watu mtoto mdogo namna hii hajafikia hata umri wa barehe afanyiwe mambo kama haya ya ubakaji. Hichi kitu mimi sijasingiziwa, ila watu binafsi, marafiki zangu, masela zangu wanalalamika sana. Wanasema aisee, ukiingia hapa ni mbaya sana. Saa kama kijana mimi aisee sisikii fresh hiki kitu aisee.
Imenikera, huwezi kuniambia eti mtoto wa miaka 7 anabakwa masaa 2 au 3, si ndio hivyo? Sasa mtoto wa masaa 3 unambakaje mtoto wa masaa 3? Kwanza unamlaliaje kwanza huyo mtoto? Mtoto wa
Wazazi wapo hapo hapo.
Hiyo ni kitu ambayo inawezekana kweli? Hizi biashara yani anabakiwa, sijui anasema anabakiwa chooni. Chooni wakati na yuko pale pale ndani.
Tokea hapa ni wananchi wenye hasira kali, ambapo wanamtuhumu dada ambaye anaitwa jina maarufu China kwamba amekuwa ni msumbufu na anabambikizia waume za watu na wake za watu kwamba wanatembea nao, na ni mtu ambaye ni maarufu sana kwa ajili ya kuwabambikizia watu makesi. Na mpaka tunavyozungumza sasa hivi nina kesi zaidi ya 4 5 katika ofisi yangu kwa ajili ya China. Jumapili usiku palitokea tena kitu kama hiki, kwamba kuna mtoto mmoja, mtoto wake mdogo wa miaka 6 adai kwamba amebakwa na baba mmoja saa 6 za usiku. Na kumbe jambo lile lilikuwa ni la uongo. Mtoto saa 6 za usiku baba anatoka wapi? Na ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo wananchi wameona kwamba hicho kitendo ni cha uonevu na kwamba hastahili huyo baba kuwekwa ndani, kwa sababu kitu ambacho huyo dada alichofanya sio kitu ambacho ni kizuri. Wananchi wameamua kutumia nguvu zao kumuondoa kwa sababu wamesema wameona kwamba si mtu ambaye anafaa kukaa katika mtaa. Jeshi la polisi ni kazi yao, ni nafasi yao kabisa. Kama serikali, kama jeshi la polisi, kazi yao ni kutuliza amani, kuhakikisha kwamba mtaa unakaa kwa amani na nchi ya Tanzania pia.